Kuna masupermarket wanauza chakula, kuna magari kwa barabara, transport sector. Bwana Ruto, wewe unaongeza bidhaa zingine unaziongeza by more than 50%, zingine unaziongeza by 500%, zingine hata unaongeza by 5000%.
Safi ndio hii.
Bwana Ruto, ukweli isemwe, sasa hivi transport sector matatu wakiongeza bei ya nauli kutoka shilingi 100 mpaka 200 ama kutoka shilingi 100 mpaka 150, I'm very sure serikali itafanya crackdown kwa hizo matatu. Inakuwaje sasa bana, Bwana Ruto, wewe unaongeza bidhaa kama ni SGR ndio hii umeongeza kutoka shilingi 1,000 mpaka 1,500, hiyo ni 50% increment. Kama ni expressway ilikuwa ni 300 na tulikuwa tuna complain, umeongeza mpaka 500. Bwana Ruto, nikuulize, zile supermarket zinatuuzia chakula leo wakisema kwamba unga wanatuuzia shilingi 300, utafanya nini? I'm very sure your government is going to raid those business people. Then inakuwaje wewe unatuongezea bei venye unataka kila kukicha, bila kujali? Petroli from 8% to 16%. License fee on pets, on dogs, on cows, on goats umeongeza hata zikuwa. Housing levy ndio hiyo, university fee ndio hiyo. Bwana Ruto, nakuuliza, tuambiane tu ukweli. Leo ma landlord wakikuja kuongeza bei, kama nyumba ni 10,000, wakuja waongeze tena ifike 20,000 ama 15,000. Huyo tenant aende kwa chief. Chief ataambia huyo tenant aje, ama ataambia huyo landlord aje. I'm very sure ataambia huyo tenant usilipe hiyo pesa, na ataambia huyo landlord usijaribu kupandisha bei venye unapandisha bei kiolela, because vitu zingine ni abnormal. Lakini inakuwaje Bwana Ruto, serikali ambayo inafaa kuwa ina set example, the trend setter, serikali ambayo inafaa kuwa ina lead na example, mnaongeza bei kiolela olela bila kujali, na saa hizo bei inaongezeka, pia uchumi ni mbaya, hiyo pesa watu hawana. Kama mmeongeza tax on sale of cars, mmeongeza tax ya kubadilisha number plate, mmeongeza ushuru ama charges za kubadilisha rangi ya gari. Kuna offense ya traffic, sijui mtu akipatikana ekewe tikiti hapo alafu aitoe, ilikuwa fine ni shilingi 200, umeongeza mpaka 200,000. Hiyo hata nikijaribu kucalculate hiyo increment ni by what percentage, hata calculator yangu inaweza ika crash. So Bwana Ruto, mwananchi anafaa kuenda wapi ukifanya hizi vitu zote na kiburi? Kwa sababu the private sector wakifanya, wewe huwezi kubali, serikali haiwezi kubali, wananchi hawezi kubali, na sisi tukienda kotini hakuna, hatusikizwi. So it's high time Bwana Ruto uache ujinga na umakinike. Asanteni sana.
Ni mimi bwana, ni mimi.